Yesu damu. Na walokole wa uongo wa kileo wanaosema walokole wa kisasa, ukikutana nako kanasema na mimi nimeokoka. Usikute hata jioni ya leo baada ya kusikia spika hapa nimeita Yesu, umesema mimi nimeokoka, mimi nina dini yangu, lakini dini ambayo haijageuza mawazo yako, dini ambayo haijakusaidia, bado hujaokoka na hujajua maana ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa mtaani nahubiri kama navyohubiri na wewe hivi hapa leo. Alikuwa anahubiri babangu Elzaki mchungaji, nikiwa nyuma yake kama mdogo wangu mahali hapa, nikasikia kabinti kamoja kanasema na mimi nimeokoka. Niliposikia nikasema kumbe nina binti mwenzangu ameokoka. Nikageuka, nikakatazama, nikakaangalia, hata kameokoka wapi haka? Mbona kama vile akajaokoka, mbona kama vile akajaokoka. Ndugu yangu, kuokoka ni kutoka sehemu ya hatari, kuokoka ni kupona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama hapa ikitokea gari ikaninusuru kunigonga, nitasema nimeokoka na ajali, maanake sijakutana na hatari hiyo. Lakini walokole wa leo wanasema wameokoka, ili hali matendo yao bado yako kwenye hatari, maisha yao yanaashiria hatari. Nakwambia hujaokoka, nakwambia hujaokoka. Wewe ni nenda kanisani tu, haupishani na ambaye anaenda mpirani na kutoka. Yaani haupishani na yule ambaye ameingia kwenye kumbi ya mpira anashabikia alafu anatoka. Haupishani na huyo, haupishani na huyo. Jioni ya leo tunakuletea Yesu ambaye akipita kwenye maisha yako anabadili kabisa mtazamo wako.
Ndio.
Nyakati hizi kuokoka limekuwa ni jambo la kawaida. Yaani ukisikia binti yule ameokoka hausituki, hausituki, kwa sababu inakuja picha tu ya kadada fulani hivi ka kawaida kawaida tu, ambako kalegelege tu, kana jina la kuokoka, ili hali matendo yake yamo bado hatarini.
Hausituki.
Haujaokoka. Hata kama unaenda kanisani, bado matendo yako yako yale yale, bado unaashiria mazinaa, wewe haujaokoka, bado mawazo yako ni yale yale mabaya, haujaokoka. Ila Yesu wangu ana tabia ya kuingia kwenye maisha ya mtu na kufanya wema na kusafisha na kukata kiu yote. Unasema umeshindwa kuacha ulevi, umeshindwa kuacha zinaa, umeshindwa kuacha tabia yote inayokusumbua. Haujamshika Yesu sawasawa, haujamshika Yesu sawasawa. Kwenye Biblia yangu iko historia ya Msamaria mmoja ambaye pia alikuwa ameokoka na mpaka akasemaje, baba zangu wanaabudu kwenye dini hii na mimi nipo kwenye dini hii. Na Yesu alipomwambia nipe maji ninywe, mtu akitaka maji kwangu ataondoa kiu yote, bado akakuelewa. Halisi tu ni wokovu wa kawaida. Ndio kama wewe leo unaenda kanisani lakini bado mawazo mabaya yamekukunja. Unaenda kanisani lakini liasira bado limekukunja. Unaenda kanisani bado unaweza kumsema vibaya mtu yule. Unaenda kanisani bado hujabadili tu hata mtazamo wako. Kwani watu wa Mungu hamjui mavazi ya kimungu au haujui mwonekano wa mtu aliyeokoka? Mtu aliyeokoka ukimwangalia unasema huyu ameokoka, na mtu mwingine ukimwangalia unasema huyu ni kahaba. Sasa utajaza wewe unaonekanaje? Lakini jioni ya leo tumekuletea Yesu ambaye yeye anaweza akabadili kabisa kile kiini cha tatizo, akaondoa kabisa, akasagasaga kabisa mawazo yote, akakusafisha kabisa, ukawa ni kiumbe kipya. Kipindi naimba nilikuwa naongea, huenda kunisikia. Ngoja nirudie. Mimi nimesoma mpaka kidato cha sita, lakini nilikuwa sina ujasiri wa kusimama kwa mtu nikamwambia aache uovu wake. Na nafikiri ndio kama wewe leo, nafikiri ndio kama ndugu yangu leo, hauna ujasiri wa Ukamwambia acha hili. Na ndio maana utakuta hata kama umeokoka bado utakuta nyumbani mwako wapo vingine watoto wako huenda au ndugu zako umeshindwa kuwaambia waache uovu wao, ni kwa sababu mwenyewe bado na makando kando mengi.
Naam, naam, amen.
Ujasiri unakosekana kwa sababu mwenyewe bado hujaamua kuokoka. Nataka nikwambie, mimi baada ya kukubali kuokoka, baada ya kukubali kumshika Yesu kisawasawa, achana na Yesu wa mchezo mchezo, achana tu, achana ndugu yangu, nilibadilika. Tunaona sasa hivi naongea talibesi, tunaona naongea talibesi. Au mimi nilikuwa siwezi, nilikuwa naongea kwa sauti simusi kama kako ambako kanavutia tu zinaa, ambako kanavutia tu zinaa. Ndugu yangu nikwambie, hujaokoka. Haya maisha unayoishi hujaokoka, haya maisha unayoishi hujamshika Yesu sawasawa. Ndio unaenda kanisani lakini hujaokoka, ndio umesali lakini hujaokoka, na Mungu anakutaka jioni ya leo uokoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua nina mengi ya kuongea, lakini kwa sababu tumekuja wengi, naomba nikaribishe tu uweze kusikia ushuhuda wa mmoja mmoja kwa dakika ndogo. Nimesema ushuhuda unaweza ukakusaidia, ushuhuda unaweza ukakujenga, unaweza ukakubadilisha. Mimi mwenyewe nimeokolewa kwa sababu ya shuhuda za mtu. Baada ya kuona yule ameweza, nikasema hata mimi naweza. Baada ya kuona mbona yule ameacha kujizini, nikasema kumbe inawezekana. Unajua unaweza kuwa kwenye shida, unaona ni kama hayawezekani, kumbe tu hujakaa na watu ukaongea vizuri, ila ukikaa na mtu ambaye amepitia shida hiyo, anaweza akakusaidia na ukasema kumbe hata ilikuwa shida, ilikuwa ni uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anza mtumishi Roda.
Haleluya, haleluya.
Ameni.
Bwana asifiwe.
Tumewaletea habari njema za Yesu, habari zenye matumaini, habari zenye matumaini, habari zenye kuokoa, habari zenye uweza.